Mwoga eh? Hivi ulijua wakati gani aliopitia yule mdada?
Nisamehe bro.
Umejua mwanamke maumivu aliyoyapitia nyie?
Nisamehe kidevu.
Kwa uliamua kumtoa uhai, mkambaka, mkaamua mumue.
Ila hamna.
Hivi unajua jinsi gani nilikuwa nampenda yule mwanamke mimi?
Nisamehe kidevu.
Hivi unajua machungu nayopitia kwa ajili ya yule mwanamke mimi?
Nisamehe kidevu.
Unaona raha eh? Kumbe mwoga eh?
Mimi muoga brother.
Wewe uko mjanja sana wewe.
Mimi muoga.
Hivi wewe unajua kule alikolala? Hivi unajua jinsi gani anavyojifikiria, anavyoteseka kwa ajili ya ujinga wenu mliofanya? Si nyinyi mtoto hauni eh?
Hamna.
Mtaani huko hamna uhuni. Mimi nimetokea mjini, nimekuja huko kama mpole ili niusioneshe, lakini wewe umeamua niwe mnyama. Mimi nina roho mbaya. Mimi ni Pilato. Kokote utakoniona wewe nikimbie, usije ukanipata.
Ndio.
Nitakuua na nitawaua.
Sawa.
Wewe mwoga.
Ndio brother, mimi muoga.
Toka hapa.
Kuwepo kwako weke kwangu unanifanya mpaka nakonda. Wanauliza sana rafiki zao, yuko wapi mke wako? Uzuri taswira ya picha yako akilini minavyonijia, solution machozi bubujika, kuna hata wakwazuia. Swali gumu nalojiuliza ni lini utarejea? Swali gumu nalojiuliza mimi ni lini utarejea?
Oh, yaani nimetembea bara Afrika na dunia nzima, sijaona mrembo kama wewe. Yaani hivyo ndo vitu vyangu.
Wewe vipi? Kwa hiyo kila mtu anayepita hapa unataka kumsifia uzuri tu?
Yawezekana wewe kusifiwa.
Nimeanza kusifiwa toka niko mdogo. Kwa hiyo inatosha.
Oh, uchezee bahati lakini.
Bahati. Ee Mungu wangu.
Ha? Maana ili tai tu nimenunua milioni 200. Sauzi.
Sasa milioni 200. Milioni 200 hii. Hapo wenyewe hata 5,000 hujamaliza. Mpishe huko.
Ah? Ipo siku tutakuja kwa Madiba. Umu tu. Take care.
Hiyo vipi? Ovyo.
Mambo mzima, nyumbani wazima?
Oh, mzima. Wazima.
Ah, nimekaa muda mrefu hapa nilikuwa nikusubiria wewe Sue, nilidhani leo utofika.
Kulikuwa na vikazi vidogo vidogo namalizia.
Ah, okay, sijali. Sue, nimekuita hapa kuna jambo nataka kuongea, ila usinifikirie vibaya kama utojali.
Niambie.
Sue, nimekuwa nikikupenda kwa muda mrefu na wewe nadhani unajua. Sijawahi kukaa kufikiria kukuchiti wala kukusaliti. Hisia zangu zote zilikuwa kwako Sue. Sue, ila leo kuna kitu natamani kukwambia, ila usinifikirie vibaya.
Jambo gani hilo mpenzi?
Sue, kwa sasa naomba
Kwa sasa nini?
tuachane. Usinifikirie vibaya. Nilikuwa naomba tuachane.
Kwa nini?
Kabla sijaanza kuongea nilikuomba, naomba unielewe. Nikiwa na maana hali niliyokuwa nayo kwa sasa si nzuri. Sina kazi, sina pesa, na pia baba tukiwa amefariki ameniachia mdogo wangu nimlee. Hivyo Naomba tuachane kama hutojali. Naomba nikutakie maisha mema na siku njema pia. Mimi naondoka. Goodbye.
Kipe. We Kipe. Kipe. Ah.
Mambo.
Poa, mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Mimi mzima.
Mbona wima, karibu basi hata ukae.
Amna, sina muda wa kukaa ila na machache ya kusema.
Vipi tena? Mbona Najilati sijakuzoea hivyo? Leo mbona umebadilika?
Mimi sijabadilika ila nimekuja tu kukwambia. Siku zote nimekuwa nikufuata, nikubembeleza, sijui Beja nakupenda nakupenda, lakini hukutaka kunisikiliza. Ukaona labda mimi sijui nitakuja kuharibia maisha yako, sijui unaona mimi nakushobokea. Nimekuja kukwambia kwamba mimi na wewe basi sitokufuata tena. Kwambia sijui nakupenda, sijui kukubembeleza, sitokufuata tena. Leo ndo mwanzo na mwisho.
Na usimaanishe hivyo, usinielewe hivyo.
Nisimaanishe hivyo nini? Sitokufuata tena.
Amna, usinielewe hivyo basi.
Nisikuelewe hivyo nini? Yaani ndo nimekuja kukwambia sitokufuata tena.
Najilati,
Na yani ndo kuanzia leo mimi na wewe basi.
jaribu basi hata kunisikiliza.
Sikupendi. Nakwambia sikutaki, yani sikupendi kuanzia leo.
Basi hata nisikilize tu.
Niache.
Uzuri taswira ya picha yako akilini minavyonijia, sorushe machozi bubujika, kuna hata wakwazuia.
Najilati.
Swali gumu nalojiuliza ni lini utarejea? Swali gumu nalojiuliza mimi ni lini utarejea? Dari chakula yangu imekuwa ya shida, japo hela mfukoni ipo, nikikwaza wewe mapiko yako napata uchizi mwenzako.
Dadangu kwema huko?
Yaani ndugu yangu nimekuja hapa nataka niongee na wewe. Cha muhimu sana yani. Yaani huko nilipotoka nataka niachane na mume wangu kabisa.
Mhm.
Yaani mimi niko pale, mimi mke wake. Kaenda kumtafuta mtoto lake huko kaniletea hapa nyumbani.
Ah, kumbe ana haya baba yule.
Yaani wewe acha tu. Yaani ndio nimesema hivi, nije hapa kwa kutushauriana ndugu yangu. Mimi nataka nije niishi na wewe hapa.
Sasa maisha yangu utayaweza dadangu?
Nisiweze kwa sababu gani? Kama wewe umeyaweza
Maana kama unavyonijua, kesho kitambaa, kesho kutwa barakuda, sijapoa.
tutafanya hivyo hivyo. Yaani mimi sasa hivi sijali.
Una uhakika?
Ndugu yangu nimeshakwambia yaani paka nimekuja hapa na uhakika 100%.
Ah, basi twende ndani, maana nilikuwa nataka nitoke, safari ishaishia hapo.
Haya.
Basi.
Vipi shogangu?
Poa mzima.
Mimi mzima, sijui wewe.
Safi za huko.
Salama. Shogangu, hujakwambia mzee nimeachana na Beja.
Kisa?
Mbona ananizingua tu, kila nikimfuata yeye sijui ananionaje.
Kwa hiyo shogangu unachukua uamuzi gani?
Na namfuata Hamisi huko.
Shogangu kutoka kwenye majanga kaingia kwenye majanga.
Hamna.
Shogangu wanaume achana nao. Wewe kama yule unaweza ukaenda kwa huyu, umetoka kwa yule imekuwa hivyo. Unaweza ukaenda na kwa huyo nawe kaa hivyo hivyo. Yaani shogangu bora uachane nao wanaume, mambo mbona mengi mjini. Bora ufanye kazi, utakuja kujuta baadaye, utajilaumu sana na muda mwingi utakuwa ushaupoteza. Yaani bora uachane nao tu wanaume, bora ufanye mambo yako.
Hamna shoga yangu. Mimi sasa hivi yaani kiukweli Beja simpendi.
Sasa hivi ndo nakaa vile naanza kumpenda Hamisi.
Ndio, achana naye, wanaume wanaponza shoga yangu.
Amna, mimi Hamisi wote nitakapomuona nitamuita na nitamwambia.
Utakuja kujutia baadaye. Utanikumbuka mimi maneno yangu. Japokuwa nakushauri sasa hivi unaona kama sifai, ila baadaye utakuja kunikumbuka. Ila wanaume
Hata kama sawa, shoga yangu unanishauri, lakini mimi mwenyewe kwa maamuzi niliyochukua ni hayo. Kama nimeachana na Beja nitamfuta Hamisi tena.
achana na wanaume shoga yangu. Ila haya mimi nakupa ushauri tu.
Haya, ngoja niende mahali kwa napita hapa naenda dukani.
Haya, poa, karibu.
Ah, bye.
Hivi mwanangu, mimi siku zile nilivyomkimbia Madevu, nilivyoenda njia hiyo, kwa ulienda njia gani?
Oya kaka. Madevu hafai. Mimi ndio kwenye pupa ulivyokimbia ulivyoachandala mimi si nikajifanyia 45 msela kweli. Msela sana kubisha.
Du. Yeah.
Si unajua kwenye kumbishia Madevu mwanangu.
Ndio.
Asilizia ukapi nini mwanangu? Kantulia mbisu kweli mwanangu. Ah! Nikuona hapa sio pa kukaa. Na watu wanaangalia sio kwamba gombelezee, wananiangalia mimi nikaacha ndala mwanangu.
Ndio. Du.
Kwenye mkimbizano mkimbizano kimbia kimbia. Si ndo nikachoka nikasema ngoja nipumzike. Baba, Madevu kama jini kaja kutokea mbele, huyo hapa anastukizia mwanangu.
Du.
Pap kanikamata kaniweka ukutani mwanangu, kaniletea mbisu kweli mwanangu. Unajua mimi nikajua ushapita. Kumbe amegonga ukutani mwanangu, chwe.
Du.
Kelele kibao mama. Mapepe mwanangu, sio mchezo unavyokuambia ndugu yangu.
Sasa si bora wewe mwanangu. Mimi mwanangu wa, yaani napita tu nashtukia vupu nimevutwa mwanangu, nimebananishwa, si unajua. Sasa mimi nikachukulia poa, kumbe Madevu akanichomolea mwanangu. Cha ajabu sasa anachokuja kunielekeza na niambiaje, wenyewe si mmemfanyia ule binti vile, sasa na mimi ngoja nikufanyie kama vile, afu ananiambia eti nivue nguo.
Ya.
Mimi nilipagawa mwanangu, nikasema sasa Madevu anataka nishenyente au vipi? Unajua?
Ya.
Ila dakika ya mwisho ndo kama hivyo, si unajua msamaria mwema ni ile kaniachia, kaniambia nije kufikisha ujumbe. Sema na yeye mazingira fulani ndo nakuelekeza. Ukaona ncheka, ukaona ndo na mimi sina akili.
Kwani hivi yule ndugu yake mwanangu?
Yule ndugu yake wapi bwana? Sio ndugu yake, ndo hivyo tu. Sasa sijui basi, yani sijui yule demu wake, sijui nani yake.
Ah, kumbe shobo. Sasa sikiliza. Tuachane na hayo.
Ndio.
Hivi yule mtoto Beni itakuwaje mwanangu?
Dogomani na yani Dogomani kwanza alivyokuwa mdogo mdogo akikamatwa na Madevu.
Ya.
Sijui hata atamfanya. Ila tumuelekeze kabisa.
Ah! Kumuelekeza kaka Cheche, kila mtu ana msalaba wake. Si unajua? Cha kufanya sisi tushabeba misalaba yetu, tumwache naye bebe.
Yeah. Ndiyo. Wa kwake.
Ai, sasa.
Sasa yule Madevu. Wa Madevu sasa hivi anatisha mwanangu.
Sema nini? Cha kufanya mwanangu?
Yeah.
Hapa tusiweke sana.
Kabisa.
Tusifanye mishale ikaenda
Shikaenda sana.
Tukasandalai tuingie misele tujue tukishinda tunafanyaje jioni. Au unasemaje?
Yeah, kabisa.
Moja kijambazi babu.
Wewe unaondokaje?
Naondoka, kwani unataka nini?
Kwa hiyo ulichofanya hujakiona?
Nimefanya nini kwani?
Yaani umenitumia afu unaondoka kirahisi, unachukulia poa eh?
Sasa wewe unataka ufanye nini kwa mfano?
Ufanywe nini hujui? Hebu nipe changu saizi. Watu tupo mjini, mjini mipango.
Nikupe chako.
Mambo mengi.
Sina hela na kukopa.
Eti nakukopa. Wewe usiniletee uchizi.
Alafu tena huna chochote cha kunifanya.
Eti una chochote cha kunifanya.
Wewe ni mwanamke tu kama wanawake wengine.
Nipe hela yangu babu, nipe hela yangu afu ujisepetuke.
Mimi sina hela, sina hela.
Una hela kivipi?
Nimeshakwambia mimi sina hela.
Ulivyokuja ulitegemea unakuja kunipa nini? Wewe usiniletee uchizi. Hey, ni mwenyewe chizi kitambo watu wananijua.
Sasa kama chizi, si uende Mirembe basi.
Ndio nipe hela yangu. Yaani kwa Mirembe nishaenda na nishatolewa. Nipe changu afufutika.
Sina hela.
Una hela kivipi?
Nimeshakwambia mimi sina hela.
Ulivyokuja ulitegemea unakuja kunipa nini? Kumbe unajikuta chizi. Sasa ngoja nikuonyeshe watu chizi wanaufanyaje. Maje, hebu acha pensi hiyo kama vipi.
Nakukopa. Siwezi kuacha pesa.
Kumbe unijui eh? Aha, kumbe umejifanya kiboni eh? Sasa nenda, ila tutakutana huko juu. Kwa juu afu nitakuonyesha.
Wewe ni mwanamke tu kama wanawake wengine.
Mwanamke ndio utakapojua kwa nini nchi inaongozwa na mama.
Unajua nini sasa?
Nenda.
Naenda.
Na uko una lolote.
Nashukuru ila mtamu sana.
Kwenda ndo wanavyoniita leo utamu. Nyoo.
For the first time mina.
Samahani.
Mambo.
Poa, vipi?
Mi mgeni huku nahisi nimepotea, nilikuwa naulizia kwenda kwa mzee Ajali.
Una 3,000 hapo?
Nimekwambia mi mgeni, naomba unisaidie tu.
Kwa hiyo kama wewe mgeni, sikiliza nikwambie kitu. Usimshobokee mtu usiyemjua. Si unajua, sio kila unayemwona mtu anapita road ukajua ile ana vipengele ukaanza kumuuliza tena kwa mzee Labani si mzee nani. Sikiliza nikwambie kitu. Angalia na watu wengine sisi tushapagawa. Nitakuja nikuumize tika.
Samahani dada.
Bila samahani.
Mambo.
Poa.
Mzima.
Kama unavyoniona.
Kwa majina naitwa Hussein, sijui unaitwa nani?
Ndio ulichonisimamishia hapa.
Hamna, inawezekana kuna vitu vingi nataka nikwambie.
Ndio useme unanipotezea muda.
Unajua ni mwanamke mzuri sana.
Najijua.
Jua sisi Wapemba ama Wahindi hatuongei sana, tunafanya vitendo.
Eti Muhindi jamani.
Ndio. Yaani unajua nini? Yaani wanasema eti hakimu vipi yani katee.
Dunia ina mambo hii. Ndio kinini
Yaani maana yake nakupenda. Nataka uwe wife material, yaani mke wangu.
Sina shida ya kuolewa. Wewe kama una 60,000 nipe chap chap hapa mama kwa ushahidi. Na kijana changu nilikuwa naye huko kazini. Nipe nitakuchekea niendelee na mambo mengine.
Ina maana unajua?
Najiuza ndio, mtaa mzima wanajua huko.
Yaani sasa nataka kwa ajili ya kukutumia, hapana, nataka uwe mke wangu.
Mimi sina shida ya kuolewa kakaangu, hii ndo kazi yangu inaniweka mjini. Nakula, navaa kwa hii kazi.
Basi samahani kwa usumbufu.
Yaani kirahisi. Kakaangu ya kunisimamishia kwa
Siwezi kutoa hela yangu kwa ajili yako.
Sasa unisimamishia nini?
Samahani kwa usumbufu, ndio maana nimekwambia. Please, mimi naenda.
Ehe, huyo kivuruge umemkuta huko.
Nimemkuta wapi mwenzangu? Hapo nyinyi mmekutana na balaa yani huu mtaa huu.
Mara gani tena naye mdogo wangu najua hili.
Na huu mtaa huu jamani, hapana.
Ehe, umekutana na maajabu gani?
Maana jana nimekutana sijui na sijui ajita sijui nani sijui yani sijui comedy sio comedy hata haeleweki mwenzangu. Leo ndo nimekutana na kubwa kuliko.
Haya, niambie.
Mtaa huu hapo katikati sijui kwa nani hapo. Nimekutana na huyo sijui nani, hata sijamuelewa, muuni sio muuni, msela sio msela. Kanitolea mimacho hiyo. Yaani yule angenikaba na hisi.
Sasa mdogo wangu nikwambie, huu mtaa watu kama wakujui watakuburuza. Ila kwa mfano mimi hapa, hamna mtu, yani watu nishachafua mtaa mzima, watu wote wananijua, hata nikipita pale hamna anayenigusa. Wanakuona wewe mgeni ndio maana. Sijui wanakutaka, washaanza kukumendea eh.
Kunitaka wapi mwenzangu? Yaani alivyonitolea mimacho. Sijui anataka kunikaba yule.
Hili ndio jiji dada, kuwa makini. Shauri yako.
Hatari.
Ndio hivyo shoga yangu.
Umepika huko ndani?
Nimepika shoga yangu, chakula kipo pale, wewe kama unakula kula, mimi nishakula mwenzio.
Kutoka na shoga yangu kwa dili, si ndio?
Hamna. Yaani unachofikiria wewe iko sicho.
Nilichofikiria nini? Wewe unatembea na rafiki yangu hapa mwenyewe najua.
Basi nafasi niongee kwanza afu utaongea.
Aya, ongea na ndo nakusikiliza, ongea ndo nakusikiliza.
Hamna, unaona yaani yule shoga yako sio kwamba mimi nampenda au nataka kutembea naye. Yaani yeye mwenyewe ndo anataka, yaani anaforce.
Mimi sio mtoto mdogo kunifanya kama chizi, sijui, si unaelewa? Yaani wewe haiwezekani mimi nije nikukute na shoga yangu ni ndani kabisa geto, si unaelewa?
Afu tena kuja unaniambia masuala sijui kajaje, ujue amekujaje wakati mnakukutanaga huko haujui. Sitaki mazoea nayo. Yaani tena kuanzia leo ndo nakwambia.
Hamna, punguza jazba basi, tuongee tuelewane tuyamalize.
Yaani mimi kwa sasa hivi hapa kuelewana na wewe uongo, si unaelewa? Yaani sio kwa muda huu hapa, labda kwa siku nyingine, lakini sio kwa sasa hivi, si unaelewa? Kwa sababu mimi nimekukuta bwana, ningeambiwa ningehadithiwa. Nimekukuta mimi mwenyewe upo naye ndani tena kavua nguo, sitaki mazoea nawe. Tena ukinikuta hata kwa babani, sitaki unisimamishe. Maana nitakutia hata mwizi, sitaki mazoea na wewe. Tena ukome, yani ukome. Sitaki kukaa, sitaki mazoea na wewe.
Sasa ndo tumefika huko jamani.
Eh, ndo tumefika, ndo tushamaliza. Sitaki.
Yaani tatizo wewe hutaki kuelewa. Yaani mimi yule shoga yako, yaani kwesi ni kwamba yaani ule mimi simpendi, yaani kiufupi mimi simpendi, mimi nakupenda wewe lakini
Unanipenda mimi, unanipenda vipi wakati mimi nimekukuta naye hivi? Ungekuwa ungenielewa. Unanikuta nipo na rafiki yako, afu tena unanipenda mimi, ungenielewa wakati ningekwambia nakupenda wewe, afu tena ninatembea na rafiki yako, ungenielewa?
singekuelewa, lakini tulikuwa yani hatufanyi unachofikiria wewe.
Ndio hivyo, sitaki kuongea sana, usinichoshe wala nini. Asubuhi hata chai yenyewe sijanywa. Sitaki mazoea nawe, ukinikuta popote. Sitaki mazoea nawe, yaani nipite kama unijui.
Kutokuwepo kwako weke kwangu unanifanya mpaka nakona. Wanauliza sana rafiki zao, yuko wapi mke wako? Uzuri taswira ya picha yako akilini minavyonijia, solution machozi bubujika, kuna hata wa kuzuia. Swali gumu nalojiuliza
Unafanya nini hapa? Hii nini?
Iko wapi bango?
Kwa maana nasikia mimi mtaani kama mdogo wako siku hizi kawa muuni, kawa msela, kumbe ni ya kweli.
Mimi dada.
Sasa leo utanitambua. Umepaka nini hivi kama mwanamke? Eh? Mimi napoteza hela zangu, wewe nakulisha nakuvisha na bado unafanya mambo ya ajabu.
Dada yani uko sipo kabisa ni
Unaishi kwangu na bado unaletea mambo ya ajabu na kuuliza. Umekosa nini wewe?
Sijui nakula.
Auli? Uvai? Mimi najitahidi dada yako.
Navaa kila kitu dadangu.
Bado unafanya mambo ya kijinga.
Nini? Cha jasho?
Sasa leo twende nyumbani. Twende. Twende.
For the first time minakuona kwa yangu macho, for the first time minakuona kwa yangu macho, neno la kwanza kukwambia.
Su. Oh, mambo.
Poa.
Mzima?
Mzima.
Ah, hivi upo kweli?
Nipo.
Maana nilisikia umeenda chuo.
Ah, nilienda lakini nishafanya mitihani nimerudi.
Oh, sawa, shule unaelewa kweli?
Naelewa.
Ah, poa si baadaye. Maana kwa simu naenda baadaye nikirudi tuongee vizuri.
Sawa.
Poa si.
Mdogo wangu nilikuwa nakutafuta sana. Sasa leo umeingia kwenye 18 zangu. Hivi wenzako hawajakwambia kilichotokea? Hivi mdogo wangu, hivi kwa mnafanya ile tukio, hivi mliwaza kweli?
Mimi sina kosa baba, mimi sina kosa.
Mliwaza kusema atapitia wakati mgumu yule mdada yule?
Mimi sina kosa baba.
Je, mliwaza kuhusu familia yake?
Mimi sina kosa, mimi nimlazimishwa tu baba.
Ulazimishwa?
Ndio.
Yaani kabisa unabaka unasema ulilazimishwa.
Ameniforce tu, walinitishia.
Wewe ni mtoto mpaka kuforce wewe?
Ah ah.
Mdogo wangu, tena bado ni mdogo sana.
Walinitishia baba, mimi sina kosa.
Sasa mdogo wangu leo nakufanya ambacho kitu ambacho hujawahi kuja kufanyiwa. Sasa leo nataka nikufanye roho mbaya kama ulivyomfanya yule dada.
Samehe baba.
Sasa leo nini hiki sasa?
Samehe baba.
Ndugu wangu, kumbe muoga ila na bado unafanya matukio mabaya. Sasa nikwambie, siku nyingine isije kajirudia. Yaani usije ukarudia. Ndugu wangu, wewe sio muuni. Hapo uni haupo, wewe sio muuni. Usije ukarudia. Maana ukija kurudia nitachokufanya au utakuja kusahau, na kile utakaponiona katika maisha yako utakuwa unanichukia. Ndugu wangu, usije
Narudia.
atoka hapa.
Mbaya.
Ubaya wake Sasa huo ubaya mtabaki na wenyewe.
kama unavyoona.
Mimi nilikuwa na shida. Maana leo nimezunguka nimepigwa na jua hatari, soko limeshinda. Kama wewe una 5,000 na wewe una 5,000, wewe ni tunuku na mimi ni watunuku.
Sasa utatuweza?
Ah, niwaweza na wabeba mgongoni babu. Wote na waamudu. Wewe usumbui, wewe usumbui, yani wote poa.
Hela ipo hapa, tunafanyaje sasa?
Twendeni gesti.
Sisi tunataka hapa hapa.
Sasa vipi? Twendeni gesti.
Gesti tunataka hela.
Nataka hela ndio.
Sisi tunataka hapa hapa.
Ah, hapa bwana jau au basi twendeni kwangu kama hela gesti hamna.
Sasa kwako kivipi? Wewe unataka tukapididiwe au sio? Wewe kama hutaki kwenda huko kwako, sisi tunataka hapa hapa hapa. Sisi ndio tunaotoa hela au wewe unasemaje? Wewe kamata kambunda. Shamba kumbe.
Uzuri taswira ya picha yako akilini minavyonijia, solution machozi bubujika, kuna hata wakwazuia. Swali gumu nalojiuliza ni lini utarejea? Swali gumu nalojiuliza mimi ni lini utarejea? Dari chakula yangu imekuwa ya shida, japo hela mfukoni ipo, nikikwaza wewe mapiko yako napata uchizi mwenzako. Hivi uko wapi dali? Rudi kuone mara mwisho.
Hapana. Hapana Lei. Nikwambia wote nitawaua.
Wakina nani?
Wote waliokufanyia ubaya mimi nitawaua.
Watu gani basi sikuelewi?
Waliokufanyia matukio mabaya mimi wote nitawaua.
Matukio gani? Matukio gani basi sikuelewi?
Waliokufanyia matukio mabaya mimi wote nitawaua.
Matukio gani? Matukio gani sikuelewi? Hi. Yaani makaka wengine bwana. Mimi mzima namba nimekufa. Sijashakuwa machizi.
For the first time ninakuona kwa yangu macho. For the first time ninakuona like you, I want you. Leo uko wapi sweetheart? Mbona sikuoni? Leo uko wapi my darling?
Oho, kweli wewe ni bahati yangu. Toka ile siku uondoke machoni mwangu nidhani sitakuona tena, lakini leo nimekuona. Bibi sasa kuhusu ile jibu langu.
Hivi wewe unajielewa kweli?
Ndio, najielewa.
Unajitambua?
Ndio, najitambua.
Eti najitambua. Wewe siku ile nilikwambiaje?
Naelewa, lakini hebu elewa sasa, kwa kweli mimi kweli nakupenda, ni kweli na maisha kweli nakupenda. Nataka kweli uwe mke wangu.
Wewe alikwambia mimi nimekuja mjini kuwa mke wa mtu au wala mtu nani? Mimi nipo kibiashara zaidi. Sijaja kuwa mke wa mtu wala wala. Sijui unaelewa?
Yaani simaanishi kama nataka tu kwa ajili ya kukutumia. Hapana, nakupenda kweli, namaanisha kama nakupenda. Nataka uwe mke wangu. Nielewe basi. Mbona uko hivyo?
Eti uwe mke wangu. Wewe siku ukijipata njoo niambie tukamalizane. Habari sijui mke wangu sijui nini, mimi mambo hayo sinaga mwenzako. Mjini nipo kikazi zaidi.
Please, naomba unielewe basi.
Usiletee uchawi wewe. Muone kwanza.
Kipe.
Niambie. Alafu ongea haraka haraka na mambo yangu ya kufanya. Hapa penyewe nimetii tu wito kwa ajili yako na kusikiliza.
Kipe. Hivi Kipe, unajua kiasi gani mimi ninavyokupenda? Kipe, maneno yako siku ulivyoniambia, mimi bado mpaka sasa hivi yananiumiza moyo wangu Kipe. Kipe, mimi nakupenda. Kipe, mimi bado nakupenda.
Umemaliza?
Sio hivyo.
Umemaliza? Na mambo yangu ya kufanya na haraka zangu, nadhani umenielewa.
Kipe.
Niachie. Wewe kaa mbali na mimi.
Nampenda, ila siwezi kurudisha msimamo wangu nyuma. Itanibidi nijikaze kama mwanaume.
Uzuri taswira ya picha yako akilini minavyonijia, solution machozi bubujika, kuna hata wakwazuia. Swali gumu nalojiuliza ni lini utarejea? Swali gumu nalojiuliza mimi ni lini utarejea? Dari chakula yangu.
Za kwako? Salama tu, za wewe?
Safi za kweli.
Amna, mbona mimi nipo.
Umepotea uonekani shoga yangu.
Mimi nipo bwana.
Vipi tena?
Mungu asaidia tu za ulipotoka.
Natoka hapo gengeni.
Vizuri. Hivi nikuulize kitu shoga yangu.
Niulize.
Hivi kwani mimi usoni na nini?
Usoni na nini kivipi yani?
Yaani maana huwezi amini. Kila nitakayekutana naye ananikimbia, wananiogopa. Yaani sielewi kuna shida gani yani.
Wanakukimbia tena?
Ndio, ndo nashangaa kwako nikimbie.
Sasa kwa nini nikukimbie?
Ndo sielewi maana watu wananikimbia kimbia, labda kuna shida usoni kwangu.
Labda wewe ndio wenye matatizo kwa kweli. Mimi hata sioni tatizo lolote kutoka kwako.
Inaweza ikawa kweli yao ndio wenye matatizo. Maana sielewi, maana kila mtu nikikutana naye ananikimbia, maana ananiogopa. Yaani sielewi shida nini.
Upo sawa tu shoga yangu, hata usiwe na wasiwasi.
Basi shoga yangu haina shida.
Ngoja mimi niwahi nyumbani nikapike, unajua tena mchana huu. Mchana.
Sawa, mimi nipo.
Aya, poa.
Haya.
Wewe vipi mambo ya kuvutana vutana njiani?
Hamna, nilikuwa naomba unisikilize walau japo dakika moja. Najua inaweza ikawa ni usumbufu kwa upande wako, inaweza ikawa pia nimekuingilia muda wako na mambo yako, ila kaa tafakari na ufikirie mpaka msela anaacha mambo yangu na kuelezea juu ya hisia zangu. Na hii sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili, ila unanipuuzia kila ninachokwambia. Uende ikawa umepata mtu mwenye pesa kwa ajili labda mimi sina pesa, umenichukulia msela, ila ukae ukitambua kwamba mapenzi ni hisia, mapenzi sio pesa. Na kingine, kabla hujampiga ndege, andaa mazingira ya kumuokotea. Yangu mimi ndo hayo tu, na kama nitakuwa nimekupotezea muda wako dadangu, samahani sana.
Kutokuwepo kwako weke kwangu unanifanya mpaka la kona, wanauliza sana rafiki zao, yuko wapi mke wako? Uzuri taswira ya picha yako akilini minavyonijia, solution machozi bubujika, kuna hata wakwazuia. Swali gumu nalojiuliza ni lini utarejea? Swali gumu nalojiuliza mimi ni lini utarejea? Dari chakula yangu imekuwa ya shida, japo hela mfukoni ipo, nikikwaza wewe mapiko yako napata uchizi mwenzako. Hivi uko wapi dali?
Kaka samahani.
Bila samahani da.
Unanikumbuka lakini?
Ya, nakukumbuka. Kwa nini nikusahau?
Naona siku ile ulikuwa mkali sana. Sijui shida nini.
Mambo tu yanaingiliana, tunajua si wenyewe mambo mengi.
Amna, hata hivyo mimi mgeni huku.
Ya.
Nilikuwa naomba tu kampani yako kama hutojali lakini.
Kampani gani? Ya madawa?
Hapana. Mbona unanielewa tena vibaya? Sijamaanisha hivyo.
Sikiliza nikwambie kitu. Unajua mimi siwezi nikaa na kampani na wewe hata siku moja. Una mishe yoyote ya kunigea mimi. Unajua? Kula moja kijambazi. Kama inawezekana kunywa juisi ya gundi au unasemaje?
Nani?
Unajua kuwa smart hivi?
Ah, hamna. Yale ya zamani siku nishaacha. Mbona siku nikabisho nini napendeza sana nini?
Tai yako ile ya milioni 200 iko wapi?
Ah. Ule uzamani nishaacha siku hizi. Mbona siku hizi napendeza nini?
Jamani, kumbe unajua kuwa smart hivi alafu unavaa madudu yako isieleweka vile.
Hamna.
Ah. Haya. Mimi naenda zangu.
Ashu, sikiza. Jibu sasa kuhusu ile jibu langu.
Jibu la swali gani hilo?
Kwamba nakupenda Ashu, mbona hukunielewa lakini?
Sikia wewe, toka siku ile yani ulinivuruga, ulinichafua. Hakuna jibu lolote utakalo kutoka kwangu, sawa? Achana nayo mambo. Alafu sio kila mwanamke utakayemwona basi atakuwa na wewe. Mimi sio wa hivyo.
Shu, hebu nielewe basi, mimi kweli nakupenda. Mbona uko hivyo lakini Ashu?
Unanipotezea muda bwana.
Please, nielewe basi. Usifanye hivyo mwenzako.
Hebu achia mkono wangu. Usijaribu tena kunishika siku nyingine. Kaa mbali na mimi bwana.
For the first time ninakuona kwa yangu macho. For the first time ninakuona kwa yangu macho. Neno la kwanza kukwambia I like you, I love you. Neno la kwanza kukwambia I like you, I want you. Leo uko wapi sweetheart?
Shoga yangu nimekumbuka. Ehe, leo shoga yangu nilikuwa nafika sokoni. Shangaa nafika pale kwa bondeni bondeni pale mtu kanibana ukutani. Kuangalia Beja shoga yangu.
Beja?
Eh.
Alikuwa anasemaje?
Shoga yangu yaache, kaongea maneno kibao, kaongea maneno kibao mpaka nimeshindwa cha kumjibu. Kaongea mpaka nimeonea huruma, sijui nakupenda, sijui yani maneno kibao.
Kwa hiyo ukachukua uamuzi gani?
Sijachukua uamuzi wowote, ila sasa hivi nikiangalia naona kama sina hisia naye. Na yani nikimwangalia kweli naona kama kweli ananipenda sasa hivi.
Changamkia fursa, kama mtu kajirudi, wewe usikwepeshe. Changamkia fursa na jilegeze dada. Mjini hapa.
Sijui nitaangalia lakini maana
Wewe mapenzi hayaangaliwi hivi hivi shoga yangu. Sasa legeza. Wewe unaona nini, wenzako wanasema tutampata lini? Shoga yangu utaishia hivyo hivyo. Achana wewe, achana na mambo yote. Yule kimwacha shoga yangu. Wenzako akimweka hapa, dada umpate. Utahangaika kila mganga.
Haya, nitaangalia.
Haya.
Haya, twende.
Ah, samahani. Vipi?
Poa.
Ah, naona juzi haukunielewa nilivyoomba kampani yako. Namaanisha kwamba nilikuwa nataka tuwe wapenzi, yaani mimi na wewe tuwe wapenzi.
Aya, ongea hapo nakusikia.
Ni kama nilivyokwambia, naomba tuwe wapenzi.
Niangalie mimi juu mpaka chini, afu jiangalie wewe. Hivi tunafaa mimi na wewe kuwa wapenzi?
Ndiyo, kwani mapenzi ni mwonekano?
Sikia, kumlazimisha mtu kukupenda ni sawa sawa na kumkumbuka mtu usiyemjua. Na nilishakwambia kunywa juisi ya kundi ukashindwa kuinywa, ukawapa watoto wakaichezea. Sijawahi kumshobokea mwanamke wala kambunda kwenye dunia, na sijawahi kupenda wala kupendwa. Nakwambia sitaki lawama na ndugu zako, sitaki lawama na wazazi wako. Ukiona inamba hii, ukiona inamba hii, ujue macho macho, shingo feni, macho balbu, miguu cherehani. Yaani ukinishobokea hii.
Kutokuwepo kwako weke kwangu unanifanya mpaka nakonda. Wanauliza sana rafiki zao, yuko wapi mke wako?
Uzuri taswira ya picha yako akilini minavyonijia, solution machozi bubujika, kuna hata wakwazuia. Swali gumu nalojiuliza ni lini utarejea? Swali gumu nalojiuliza mimi ni lini utarejea? Dari chakula yangu imekuwa ya shida, shida, japo hela mfukoni ipo, nikikwaza wewe mapiko yako napata uchizi mwenzako. Hivi uko wapi dali? Rudi kuone mara mwisho. Hivi uko wapi switi? Nimekumisi mwenzako.
Vipi hapo Beja Smokers?
Kama kawa kaka.
Sikia sasa nikupe mchongo dogo Beja. Tunapajua pakati hapa katingi mwanangu. Kuna kidemu kimekuja kipya kipya kinanisumbua kinoma. Sijui unakipata. Oya. Vipi mwanetu? Unanisikiliza au?
Acha tu mwanangu, niko mbali kichizi mwanangu.
Mbali wapi mbinguni au?
Unamjua ule demu ule shemeji yako ule kipindi kile, sijui unampata ule.
Kidemu gani iko kaka?
Yule alikuwa anampendaga sana kuja maskani ule.
Ah. Da! Nishampata yule kambunda alikuwa anakusumbuaga wewe.
Wewe acha tu mwanangu. Kidemu sikikopo kinaniforce sana.
Ya.
Kuniforce mwanangu, si unajua.
Ya.
Ila sasa hivi mwanangu najikuta nampenda. Afu yeye ndo kasha move on, yani kila ninavyojitahidi kumuelekeza yani ajali kuhusu hisia zangu, yani mwanangu ananipuuzia, ananichukulia baridi. Unajua? Sema unajua nini mwanangu? Mimi yule dem nampenda sana. Yaani mimi niko nakuomba mwanangu, hata kama ukikutana naye, wewe namna gani vipi wewe muelekeze tu.
Kuwa makini. Afu chengine punguza bange. Mimi nakwambia. Kumbuka ule mchongo uliotokea siku ile ule. Mimi nishafuata na mademu wawili wanajifanyia tio, mimi nakupenda nakupenda nakupenda. Sikiliza nikwambie mwanangu. Kumbuka ile tukio tulilofanya ujue. Kumbuka mademu wengine unaweza kukutana tu mwana FBI. Mimi mwenyewe unajua ushanifuata mademu wawili ujue nimewakataa. Afu muuni afagilii mapenzi mwanangu. Angalia usizinde hizo bangi zako unazovuta zisikupelekeshe puta.
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Uongee hivyo hivyo sawa, ila omba sana usije ukaingia kwenye wakati ambao unaupitia mimi.
Kaa attention. Usizinde zinde maskani, usilalamike mdogo wetu wewe.